Mambo guys, karibuni tena katika channel yangu. Kwa leo nitaonyesha jinsi mimi ninavyopika mchuzi wangu wa nazi wa samaki. Kwanza kama mnavyoona vitu nilivyokuwa navyo ni hoho, carrot, limao, nyanya chungu, bamia, kitunguu, pilipili, nina nyanya ya kawaida, nina viazi mviringo na pia nina nyanya ya kopo. Ya, nina nyanya ya kopo. Kwa hiyo hapo kama mnavyoona mafuta yangu sasa yameshachemka. Ninaanza kuweka vitunguu vyangu, vitunguu maji. Alafu naweka kitunguu saumu. Alafu nitaweka viazi mbatata, viazi mviringo, kwa sababu hivyo ndo vigumu. Kwa hiyo nataka kwanza viwe kama virostike fulani, vina mafuta, vikaangike nayo mafuta. Kwa ndo maana nimeviweka mapema. Baada ya kufika hapo nitavifunikia. Nitavifunikia niache viive, kama vive. Hapo nimeshafunua, nitaweka pilipili, pilipili mbuzi. Kama mnavyoona viazi vyangu sasa hivi vimeanza kama kuwa kama yani kuiva nusu hivyo. Basi nitavifunikia tena kama dakika 3 hivi, dakika 2. Alafu viazi vyangu ndivyo kama vimekauka fulani hivi kwa juu hivyo. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaendelea. Nitaweka hoho, nitakoroga vizuri. Alafu nitaweka carrot zangu. Nitafunikia vizuri. Sana sana hizo carrot labda zilainike kidogo, kwa sababu mi hoho niko vizuri hata kama ikiwa crunch crunch hamna shida. Alafu nimeweka sasa nyanya chungu zangu hapo. Nitakorogea vizuri, yani yale mafuta yashike kila kitu. Alafu nimeweka na bamia zangu, nitageuza vizuri yale mafuta yashike sasa kila kitu hivyo, nyanya chungu, bamia, kila kitu viendelee kuiva kwa mafuta. Alafu sasa nitavifunikia vitu vyangu kidogo kama dakika 3. Alafu tutavifunua hivyo, utaona kila kitu kimesha, ni mafuta yame kwenye kila kitu. Baada ya hapo nitakamulia sasa limao langu kwenye mboga yangu vizuri. Nitaichanganya limao langu ifike katika kila kiungo kwenye kila kiungo kwenye hiyo mboga. Alafu nitaweka chumvi yangu ya kutosha. Nitachanganya vizuri. Basi nitavifunikia kwa muda dakika kama 3 4 hivi.
4.
Kisha funua basi nitavikoroga, naona vitu yani nani vyangu vinaiva.
Nitaweka nyanya, nitakuwa nageuza, nitazifunikia.
Depending na moto unaopikia na niyo level ya moto unaopikia for nyanya.
Kwa hivyo baadaye nitafunua, utaona kama nyanya zangu sasa zimeshaiva, zimeorojeka. Alafu ndo nitaweka sasa tomato paste. Nyanya yangu ya kopo hivyo nimeiweka kijiko kimoja. Hakikisha sasa inayeyuka hivyo, unaikoroga mpaka iyayukie huko kwenye mboga zako hizo. Baadaye nitatia hivyo maji. Sasa nani wangu, mchuzi wangu umeshakuwa karibia tayari, ndio nitaweka samaki wangu sasa. Nitaweka vipande vyangu vya samaki wa kukaanga, ameshakaangwa hivyo. Sasa ndo nafunika kidogo tu, afu nitaweka sasa nazi.
Then
Nikishafunua nitaweka nazi, nitatia nazi.
siweki yote by the way.
Nazi ya pakiti tu ya Azam. Kidogo tu, sijatia pakiti zima, nimetia kidogo kama vijiko labda kimoja na nusu chakula. Nitageuza. Ukiwa unageuza sasa hivyo samaki wako wako hivyo, yaani geuza kipolepole, yani hivyo kwa utaratibu, samaki wako asivunjike vunjikie, kwa asiorojekee. Subiri sasa mchuzi wako uchemke, uchemke wenyewe, usifunikie hapa, uache uchemke tu mpaka utakapoona kwamba mchuzi wako sasa uko tayari. Utapakua ule, utakula na ugali na wali na chochote vile, hata na chapati. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye.